Kuelekea katika Dar es Salaam Derby inayokwenda kupigwa kesho tarehe 24, Young Africans akimkaribisha Azam FC. Niko sambamba hapa na Zaka za Kazi, tuzungumze yale ya kimichezo kuelekea katika mchezo wa kesho. Wamejipangaje, maandalizi yakoje mpaka kufikia muda huu? Kwema?
Kwema, hali vipi?
Salama, mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, karibu sana Zanzibar.
Asante sana, hongereni kwanza kwa yale ambayo unayafanya, pia kwa ushindi wa kule Mwanza.
Asante sana.
Sijui ukasema kwa nini nimekwambia hongera.
Oh, kwa hiyo umezunguka huko mnayofanya, kumbe shida yako ni Mwanza.
Anakwambia aliyepata lazima apewe pongezi.
Okay, winner takes all.
Of course. Yeah, naona tayari mko mnafanya mazoezi siku ya mwisho kabla ya mchezo kuelekea hapo kesho. Tuambie maandalizi mpaka sasa yakoje, mmefikia wapi kuhakikisha kwamba mnakwenda kwenye mchezo hapo kesho?
Ya, tuko katika sehemu ya mwisho ya maandalizi ya uwanjani, kwa maana kwamba timu iko mazoezini muda huu. Tukimaliza hii session hii ya mazoezi yatabaki mambo mengine sasa ya nje ya uwanja madogo madogo kutokana na ratiba, muda unavyoenda hadi tutakapofikia muda wa mchezo. Lakini kimsingi ni kwamba hadi sasa kila kitu kiko vizuri kabisa kama ambavyo tulitarajia na mambo yanakwenda vizuri sana.
Ndio. Ni ngumu kiasi gani back to back kukutana na timu kama Yanga, pia na nyinyi mkiwa kwenye ubora wenu? Tunafahamu mara, yani mfululizo, mechi ziko mfululizo.
Ya vitu viwili, kwanza ni mfululizo, lakini na safari katikati. Unajua safari ni ndefu kidogo, ingekuwa labda mnacheza hapo hapo tu kama mji mmoja au miji ya karibu karibu ingekuwa rahisi kidogo, lakini imekuwa tofauti na lakini ndio situation ilivyo. Hizi timu kubwa zikikutana, intensity ya mechi inakuwa kubwa sana, kwa hiyo mambo yanakuwa tofauti sana, lakini hakuna namna yoyote, lazima tu tuikabiliane na hii hali ilivyo ili game iweze kuchezwa. So tumeiandaa timu katika mazingira hayo, na bahati nzuri sio ratiba iliyotushtukiza, ni ratiba ambayo tulijua tangu muda mrefu sana. Kwa hiyo kila kitu kilipangiliwa kiende katika mazingira hayo, na hadi sasa mambo yako hivyo.
Na mmejipangaje sasa kukabiliana nalo hilo hapo kesho? Nimemsikia Ally Kamwe jana akilalamika kuhusiana na hiyo ratiba mapema kabisa.
Ya, si tumejipanga sawa sawa kama ambavyo tumeweza kujipanga, hatukuwa na kingine cha kufanya zaidi ambacho tumefanya. Tusingeweza kusafiri mapema kuja Zanzibar kwamba tupate muda wa kujiandalia hapa kwa sababu ya mechi iliyopita nyuma yake. Hayo ni mazingira yalivyokuwa. Lakini nimesema tuliyajua mapema, so tulishaandaa kila kitu mapema. Timu iko eneo la tukio, jambo zuri, tunafanya mazoezi saa hizi. Tutaangalia mambo mengine madogo madogo kadri yanavyoenda hadi mchezo ufike. Of course sio kitu kigeni. Matukio kama haya yameshakuwa mengi sana na yakiambatana na safari nzito. Yaani kuna mechi sisi tulicheza Mbeya katika uwanja uliojaa tope dhidi ya timu inayokwepa kushuka daraja. Unajua timu inayokwepa kushuka daraja nguvu zake zinavyotumia kuhakikisha. Ilikuwa Mbeya kwanza nini wale kutoka Chunya wale. Kutoka Chunya wanaitwa Ken Gold.
Wale walioshuka Ken Gold.
Ken Gold, yeah.
Yes.
Sasa tumetoka tumecheza nao pale, alafu tukawa tuna mechi Singida. Singida Black Stars, Singida kule. Kule tumecheza Mbeya tarehe 3, tukaenda kucheza Singida tarehe 6, halafu tarehe 9 Dar es Salaam na Yanga. Na hakuna ndege, hakuna usafiri wa moja kwa moja kutoka Singida mpaka kutoka Mbeya hadi Singida. Ni lazima utoke, kama utapanda ndege basi ukodi labda. Kama sio kukodi basi uje Dar es Salaam, alafu toke Dar es Salaam uende Dodoma, alafu Dodoma usafiri uende kwa gari mpaka, unaona hivyo kuwa situation ikawa hivyo.
Mpaka Singida.
Basi mazingira yalikuwa hayo, lakini tulicheza na hiyo inatokea ndani ya siku tatu tatu na tulicheza hizo mechi. So hii mechi kawaida tutapambana hivyo hivyo.
Habari ya ratiba kwenu sio issue.
Ni issue, lakini tunatengeneza mazingira ya kutolalamika sana. Yaani baada ya kulalamika si tuende uwanjani tukacheze. Yeah.
As long as zote mnacheza.
Yeah.
Okay, sawa. Na ukitazama msimamo wa ligi kuu, matokeo hayo yana umuhimu gani kesho hasa kwenye kushinda?
Regardless ya msimamo, sisi matokeo ya mechi yana maana kubwa tu kila siku. Yaani iwe mechi tumeshamaliza nafasi, kwa mfano labda tumeshakuwa bingwa, lakini bado michezo mikononi, au kama labda uko nafasi ya pili hauwezi kumkamata wa kwanza, au uko nafasi ya tatu huwezi kumkamata wa pili, kwa mechi haina maana tena. Lakini kwetu sisi hamna, sisi kila mechi ina maana kubwa sana. Tunajiandaa vizuri sana, tunafanya kila kitu kinachowezekana tushinde huo mchezo, hata kama wa namna gani. Kama mchezo hauna maana basi tusicheze, tuachane nao. Lakini kama tunakubali kucheza basi huo mchezo una maana. Tutapanga wachezaji wetu muhimu tunaowaamini, tutakwenda kucheza kwa uwezo wetu wote tuweze kushinda.
Nashukuru hapo umeniweka sawa. Nilikuwa nikipita huko mitandaoni na nini, nikasema lazima nikikutana na Zaka ili swali nimuulize. Wengi wamekuwa wakiamini na wamekuwa wakizungumza kwamba Yanga pamoja na Azam wamezungumza kwenye hii michezo. Mmoja tutamwachia huku, nyewe tutawaachia huku. Kuna ukweli hapo au ni mambo propaganda tu?
Maneno ya kuzungumzwa ni mengi sana. Yaani vitu vinavyozungumzwa nchi hii vimeanza siku nyingi sana.
Na umeyasikia lakini.
Aya, nimesikia, nimehojiwa na sio wewe peke yako, nimeshahojiwa na wengi, kwa hiyo nimeshasikia tayari lipo. Japo sikusikia huko source, lakini nimesikia kupitia mahojiano ambayo nimekuwa nikiyafanya. Sisi sio timu ya hivyo hata siku moja. Siwezi kuongea na sisi. Yaani wewe huwezi kupata nafasi ya kuongea na sisi eti unataka kufanya na hakuna hicho hata siku moja. Hakuna hicho kitu. So kama wamezoea kuna mazungumzo huwa yanafanyika na watu wengine, basi wao sio Azam FC. Sisi Azam hakuna mtu utakayemfuata kwenye timu ukaongea naye hicho kitu akakuelewa. Hakuna hata mmoja. Yaani haiwezekani hata kidogo.
Zungumza basi na mashabiki wale wa Azam, bila shaka nategemea kushuhudia pia watakuwepo hapo kesho.
Mashabiki watakuwepo kwa sababu Zanzibar ni kambi yetu muhimu sana kwa mashabiki, ni sehemu ambayo tuna mashabiki wengi sana. Lakini pia watu kutoka nje ya Zanzibar, kutoka Dar es Salaam, Tanga na mikoa mingine wanajiandaa huko wanakuja. So wanakuja kuhanikiza, kuongeza hamasa kwenye timu ili timu iweze kupata matokeo mazuri, wafurahi. Shabiki yeye anataka kufurahi tu, shabiki hataki kitu kingine chochote. Sasa hatuwezi kuwakera mashabiki wetu na kuwaumiza hisia zao eti kwa sababu tunakaa mnapanga mipango yenu isiyo na maana kwenye mpira. Hiyo si hatuwezi kufanya. Tunawathamini sana mashabiki wetu na tutakwenda kwenye hii mechi kuwapa fahari mashabiki wetu.
Na mchezo kuletwa huku nyinyi mmeupokea vyema kabisa.
Sio mara ya kwanza michezo hii, michezo tumeshacheza mechi nyingi sana. Sisi hatuna shida na kwenda kucheza popote pale, hatuna shida. As long as hiyo sehemu inafikika, hakuna shida. Na ratiba of course imekuwa ngumu kidogo kwa maana kwamba kutoka Mwanza mpaka huko logistics, usafiri wa moja kwa moja hasa kwa siku ya hizi imekuwa ngumu, lakini tumefika. Kichwa mtu tumefika. Basi hii Tanzania si tupeleke sehemu yote Tanzania, tupeleke Pemba, tupeleke Sumbawanga, tupeleke wapi, tutacheza mechi yetu ya.
Okay, sasa nikutakie kila la heri na kushukuru sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.